Twainama, twainuka mbele zako Mungu, tukisifu ukuu wako. Duniani twasujudu kwako tukisema, utukufu una wewe milele. Twainama, twainuka mbele zako Mungu, tukisifu ukuu wako. Duniani twasujudu kwako tukisema, utukufu una wewe milele.
Ibada ya wazee 24 tukisifu jina lako. Safi magharibi ukiwa nasi, haleluya, umetukuka. Ibada ya wazee 24 tukisifu
Amen. Thank you, thank you. God bless you so much. Kwa ukweli hakuna Mungu kama yule aliyetuumba na hakuna Mungu mwingine kama Mungu mwenye alituletea rais wetu kushiriki nasi katika kanisa letu la Africa Inland Church. Amen. Wakati huu nitautoa kwa wimbo ya worship tafadhali, ndiposa tupate maombi ya pili kutoka kwa Bishop. So tusimame zote kanisa, wimbo ya worship, worship. Na najua tutabarikiwa kwa pamoja, ndiposa tupate maombi ya pili. Karibuni.
1 2 1 2 1 2. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na
Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni Twasema
Asante, asante,
twasema twasema
asante, ewe Mungu wangu.
twasema
Asante, asante,
twasema twasema
asante, ewe Mungu wangu. Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
Pokea pokea
Tunaweza kukaa chini tupate maombi ya pili.
Atukuzwe Mwenyezi Mungu, maana amesikiza ombi langu. Mwenyezi Mungu ndiye nguvu yangu na ngao yangu, tegemeo la moyo wangu limo kwake. Amenisaidia nami na moyo, kwa wimbo wangu ni namshukuru. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, nguvu, uwezo na mamlaka, mtakatifu, mtakatifu ishie milele, twakushujudu na kulisifu jina lako kwa vile ambavyo umetuleta pamoja mahala hapa, na tunakuomba Mwenyezi Mungu ukae pamoja nasi na kutuongoza katika ibada hii maalum, tukiomba yote tutakayoifanya hapa yawe kwa utukufu wa jina lako. Tunakuomba utusamehe dhambi zetu zote, sababu neno lako linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi wewe Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, na utatusamehe dhambi zetu zote na kututakaza uovu wote. Mungu, tunasema ni asante kwa kutuletea mtumishi wako, rais wetu mpendwa, kiongozi wa taifa letu, His Excellency William Ruto. Tunaomba ya kwamba umbariki, umpatie afya njema, amani rohoni, utulivu wa moyo na udhabiti wa maisha. Zaidi ya yote umpatie neema yako anapoendelea kuongoza taifa hili letu, sababu neno lako linasema, heri taifa ambalo Mungu wake ni Mwenyezi Mungu, heri wale waliochaguliwa kuwa wake mwenyewe. Mungu, tunakuomba anapoendelea kuliongoza taifa hili, umpatie hekima, busara, mkono wako uwe juu yake, umulinde na maovu yote. Tukiwaombea wale wengine ambao wanasaidiana na yeye katika uongozi wa taifa hili, katika serikali yetu. Pia Mwenyezi Mungu tunakuomba ya kwamba waongoze, wabariki, na ili waweze kumsaidia rais wetu katika jukumu hili ambalo ni jukumu gumu la kuongoza taifa hili letu la Kenya. Twakushukuru sana kwa ujenzi wa kanisa letu la AIC Githumu. Miaka 9 imepita na washirika wamejitoa, wametoa mali zao kulingana na uwezo wao. Na Mwenyezi Mungu, kanisa hili limeomba kwa miaka hiyo yote kwamba jengo hili liweze kukamilika. Na tunaomba siku hii ya leo, sababu umetuletea wageni na umetuletea rais wa taifa la Kenya, ya kwamba Mungu utapitia service hii ya leo ili jengo hili liweze kukamilika. Dhahabu na fedha ni vyako, na kile ambacho tunahitaji kitatoka kwako. Mungu, tunaomba matoleo yoyote ambayo itatolewa siku ya leo yawe ya kusaidia katika ujenzi wetu wa kanisa hili na kanisa hili liweze kukamilika. Mungu, tunangojea kutoka kwako, tukiomba ya kwamba utasimama pamoja na askofu wetu anapotuletea neno lako, sababu tumekuja hapa kukuabudu, kutoa sifa zetu kwako na pia kupokea neno kutoka kwako. Tunaomba uzungumzie kila mmoja wetu kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na yote yakifanyika kwa uzuri na tuweze kufika mwisho wa ibada yetu, hatutakuwa na budi kukushukuru, sababu haya yote twayakabidhi mikononi mwako katika jina tukufu la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Na watu wa Mungu tuseme, ninapoketi chini nataka kusoma mstari mmoja unayosema, uso wa mfalme uking'aa kuna uhai, wema wake ni kama wingu la masika. The king's favor is like the clouds that bring rain in the springtime. Life is there. Life is here because Your Excellency, you are here. Mambo makubwa yatafanyika siku ya leo, na tunakupenda na uendelee hivyo hivyo, na tuko pamoja. Bwana akubariki sana.
Asante Bishop wangu. Wakati huu ni wakati wa matoleo na nitapea wanafunzi wetu wafanye wimbo wao wa kumtukuza Mungu tunapochukua sadaka zetu. Hapo huko ni vizuri kujua kuna Asha ambaye ako mahali hapo. Hatutaleta sadaka hapa vile tumezoea. Kwa hivyo kuna mifuko itakuwa inapita ambayo tutaweka sadaka mahala pale, na baada ya hiyo tutaendelea na tutaombewa tukimalizia na Assistant Bishop wetu Paul Ngugi. Wakati wa kuchukua sadaka tutakuwa na wimbo kutoka kwa Githumu Boys Senior School. Tuwapigie makofi kanisa wanapofanya wimbo wao, na vile vile tunapoendelea na shughuli za kuchukua sadaka. Kuna viongozi wa kanisa wako na badge imeandikwa ushers. Kuna viongozi wa kanisa wengine wako na mishipi, na yule atachukua akiwa hana uniform usipeane, uinue tu mkono ufanye hivi. Bwana wabariki sana. Ni wakati wa high school. Tuko na pay bill kwa skrini yetu ambayo itaingia AIC Githumu Local Church 247 247 account 4150 59. Tunaweka sadaka yetu mahali pale. Asante kanisa, tutulie tusikize high school.
Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako wewe, hulinganishwi na yeyote duniani. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Hamba ham hamba hi, hi, hamba ham hamba hamba ham hamba hi, hi, hamba ham hamba. Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako wewe, hulinganishwi na yeyote duniani. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Oye, oye, sifa zote oye, oye, ni zako Bwana. Oye, oye, usifiwe, oye, oye, milele Bwana.
Tukiomba kwako Baba, sikio lako liwazi kwetu, macho yako yatuona sisi watoto wako. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani, sasa tuko huru.
Oye, oye, sifa zote oye, oye, ni zako Bwana. Oye,
Asante, asante. High School, hiyo ni Your Excellency, hiyo ni Githumu Senior School. Tupate maombi kutoka kwa Bishop tunaposhukuru kwa sababu ya sadaka, na vile vile tukifanya hivi wana Sunday School, tafadhali. Okay, thank you.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Mahali tumefika, tumeona wema wako, tumeona baraka zako. Tunashukuru kwa sababu ya matoleo ambayo tumeweza kuyatoa kwa hiari kutoka mioyoni mwetu, haswa tunapoadhimisha siku ya leo katika kanisa letu la Africa Inland Church, siku ambayo ni siku ya idara ya umishinari, tunapoadhimisha miaka 130 tangu mwanzilishi wa kanisa la AIC marehemu Reverend Peter Scott alipoleta Injili katika nchi hii yetu ya Kenya. Na tunashukuru ya kwamba bado Injili inaendelea. Tunashukuru ya kwamba tunao wamishonari wengi ambao wamejitoa ili kupeleka Injili katika sehemu tofauti za dunia hii. Tunashukuru kwa sababu ya matoleo haya ya siku ya leo, tukiombea huduma ya uinjilisti na huduma ya umishonari ya kwamba utazidi na kuidumisha. Nasi tuliotoa tuomba baraka katika maisha yetu. Kwa Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu tuomba na kuamini. Amina.
Asante, Bwana wabariki sana. Wakati huu tutasomewa neno ambalo linatoka kwenye kitabu cha Second Chronicles chapter 7 verse 11 to 16, na inajua tutabarikiwa pamoja. Reverend Samuel Mukimai, Second Chronicles 7:11 to 16.
Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Tutasoma kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati, mlango ni wa 7, mstari ni huo wa 11 mpaka 16. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, mlango wa 7, mstari ni 11 mpaka 16. I'm reading from the book of Second Chronicles chapter 7 and verse 11 to verse 16. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema, hivyo Suleimani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akaifanikisha. Mstari wa 12. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikisikiza fungu mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikipelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuwazia njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatalisikiza ombi ya watu wambao mahali hapa. Mstari wa 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakaza, ili kwamba jina langu lipate kuweko huku milele.
Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Hilo ndilo neno la Mungu.
Asante. Tumpigie makofi, ametusomea vizuri. Tutaimba wimbo wa Kikuyu, Your Excellency, inasema Ngai wakwa nĩngenaga mũno, O Lord my God, how great thou art. Tusimame, tutaimba stanza ya kwanza na chorus. Bishop wetu anaposimama kulileta neno la Bwana. Ngai wakwa, one, two, sing. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa, ngoro yakwa, rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa.
Mnaweza mkaketi. Rais wetu wa Jamhuri yetu ya Kenya na viongozi wa tabaka mbalimbali, Wakristo wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Langu ni kuwakaribisheni nyote kwa niaba ya askofu wetu ambaye atachukulia kutuletea neno, kuwakaribisha katika eneo hili letu la kati katika kanisa la AIC. Mjisikia kwamba mko mahali ambapo panastahili tunapoendelea na ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo, askofu wangu, nataka kukupisha utuletee neno.
Rais wetu mpendwa, Your Excellency, President of this Republic of Kenya that we love, because this is our country, this is our nation, and we belong here, President William Ruto, viongozi wengine wote ambao wameandamana nawe ukiongozwa na CS wetu Madam Alice, wageni wote ambao wamealikwa katika ibada hii maalum, Wakristo wote, majirani, kwa sababu najua hata majirani wamejiunga nasi siku ya leo, the House of Clergy, ningependa nichukue nafasi hii niwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Niseme kwa majina, naitwa Samuel Mugo, mimi ni askofu katika kanisa hili letu la African Life Church Kenya, in charge of AIC Central Area. Na niseme ya kwamba kama kanisa tuko na furaha sana ya kwamba Mungu ametupatia nafasi tukaona hii siku, na pamoja na kuwa hai na kutupa uzima na nafasi ya kusherehekea neema yake siku ya leo, akatupa nafasi ya kuwa na mgeni wetu mkuu ambaye ni rais wetu. Niseme ya kwamba rais wetu mpendwa, umekaribishwa sana katika kanisa hili letu la AIC Githumu.
Kwa sababu ya wakati, ningependa niingie katika neno ambalo litatuongoza katika ibada ya siku ya leo. Neno ambalo tumesomewa na ninajua ya kwamba bado limo katika mioyo yetu. Katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati ya Pili au kitabu cha pili, katika mlango wa 7 kama vile tumesomewa, tunakumbushwa vile mtumishi wa Mungu Suleimani wakati alipomaliza ujenzi wa hekalu alimshukuru Mungu, akamwabudu kwa sababu yalitambua ya kwamba Mungu alimwezesha, ni Mungu mwenyewe alimwezesha kufanya ile kazi. Na tukirudi nyuma kidogo, tunaona babake Suleimani ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Daudi alikuwa anatamani sana, alikuwa anatamani kujengea Mungu nyumba yake au hekalu. Lakini Mungu kwa sababu zake akamkataza na akamwambia, wewe sio wewe ambaye utanijengea nyumba, lakini mwanako wewe Suleimani ndiye atanijengea. Lakini hata hivyo Daudi, tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza mlango wa 29, na ningependa nisome kwa kifupi. Ni mlango wa mwisho katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza mlango wa 29. Mstari wa kwanza unasema, kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga, bado ni mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vitu vya jumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daudi mtumishi wa Mungu, mfalme mwenyewe. Tunasikia ya kwamba yeye alipenda na alikuwa anatamani sana kumjengea Mungu, na akatoa katika hazina yake mali na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika ili nyumba ya Mungu iweze kujengwa. Na kwa hivyo ni wajibu, kutokana na yale, ni wajibu wa kila mmoja wetu, awe mdogo awe mkubwa, ni wajibu wetu kumjengea au kuhusika katika kujenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumeitwa, sisi tu watumishi wa Mungu. Daudi alitoa mali yake kutoka katika hazina yake, na akatoa mali yote, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika.
Na sasa Suleimani akatekeleza ile kazi ambayo baba yake alinuia kuifanya ya kujenga nyumba ya Mungu. Na baada ya kumaliza ujenzi, tunaona hapa katika mlango wa 7 ambao tumesomewa ya kwamba Suleimani aliomba Mungu na akapeana ule mjengo kwake Mwenyezi Mungu. He dedicated the temple. Na wakasherekea wakiwa na wana wa Israeli kwa kazi hiyo ambayo ilikuwa imefanyika. Na ni katika hali hiyo wakati Suleimani alikuwa anamshukuru Mungu katika maombi katika mlango wa 6, ndipo Mungu alisikia maombi ya huyu mfalme, huyu mtumishi wa Mungu Suleimani. Na kile kifungu ambacho tumesomewa, it's part of that dedication service. Na tunaona Solomon, he's giving thanks to God upon the completion of the building of the temple and God's response. Tunaona Mungu naye akijibu maombi ya huyu mtumishi wake. Tunaona katika maombi yake Suleimani anamshukuru Mungu. Kwa nini anamshukuru Mungu? Anamshukuru Mungu kwa sababu alitambua, he acknowledged ya kwamba hangeiweza hiyo kazi kama sio Mungu alikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. And in all his praying, in all his ceremonial celebration, baada ya kufanya hii kazi yote, Solomon waited for God's answer. Na tukiangalia hapa tunaona the writer of Chronicles states in verse 1 that the Lord's glory filled the temple. Wakati mtumishi wa Mungu Suleimani alikuwa anaomba, katika mstari wa kwanza, basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana, na ukaijaza nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakashujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu hufanya wakati watu wake wanaachilia mengine yote na wanamwachilia Mungu aweze kuchukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaongoza watumishi wake. Mungu akaongoza mtumishi wake Suleimani wakati wa ujenzi wa nyumba hii. Katika nyumba hii Mungu anasema wakati alijibu maombi ya Suleimani, neno linasema Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kizuri kama kujua jambo lile ambalo unalifanya, mbingu imelipokea. Bwana asifiwe. Imelipokea na uko na baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Suleimani akatokewa naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nimesikia ulioyaomba, Na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Bwana asifiwe. Nimejichagulia nyumba hii kama nyumba ya dhabihu, mahali ambapo tumekaa, mahali ambapo tumekaa wakati huu, siku ya leo, ni mahali patakatifu, ni mahali Mungu amechagua na akasema ni pake. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi iliyopita, miaka mingi, kuna watumishi wa Mungu walikuja katika ardhi hii na wakatakasa hii ardhi, hii sehemu, and they made it God's. Bwana asifiwe. It was dedicated to God. This land is dedicated to God. Not just the buildings, but even the land. Bwana asifiwe. Hata mahali hapa tumeketi, Mungu amesema mahali hapa ni pangu, because it was dedicated to him. Suleimani akaambiwa, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, kuharibu nchi au kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, nikiwapelekea watu wangu tauni, sorry, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta au kutafuta uso, kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hii inanipelekea kwa neno kuu katika ujumbe wa Mungu kwetu sisi siku ya leo, ya kwamba tunafaa kuachilia Mungu mambo yetu yote. Uache mengine yote na umpe Mungu uongozi katika maisha yako. Let go your business and let God. Bwana asifiwe. Let go your business and let God. Mungu alisema hii hekalu ni yangu, hii ni nyumba yangu na inafaa kufanyiwa kazi yangu. And we should allow God to do his business in his building. That is the church. Bwana asifiwe. Because God chose the temple to be his abode, to be the place where his glory will reside. Bwana Yesu asifiwe. So hekalu sio nyumba ya mtu, ni nyumba ya Mungu. And just as it was in those days of Israelites, so it is even today. The church building is God's. And we should allow the owner of the building to do his own business. And what is God's business in the church? And I tell you, when you allow God to do his business as it ought to be, then his blessing will be upon us. Bwana asifiwe. Baraka ya Mungu itatufikia tukiachilia Mungu afanye kazi yake. Na kazi ya Mungu katika kanisa lake ni gani? Three things. Three things ambazo Mungu hufanya katika kanisa lake wakati watu wake wanaachilia mengine yote na wanampatia Mungu nafasi aweze kufanya kazi katika nyumba yake. Mambo matatu. Na nikiongea juu ya mambo haya matatu, I'm answering this question: what is God's business in the church? What is God's business in the church? Because it's not about our business, but God's business in his abode, in his church.
What is that? Kazi moja ambayo Mungu hufanya is that he speaks to us. He speaks to us. That is one of the aspects of God's business in the church. In this building, God speaks to his people through his word. When his word is preached, when his word is taught in the church, God speaks to his people. Kwa hivyo kazi ambayo Mungu hutenda na hutenda na akielekeza hiyo kazi kwa watu wake, kazi moja ni kuongea na maisha yetu, ni kuongea nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuja kanisani, tunatarajia Mungu aongee nasi. It's not so much us speaking, but God speaking to us. And when we speak to one another, we should speak the word of God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wĩra wa kanitha, wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kanitha nĩ kwaria na ithuĩ. Kwaria kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake. Through his word, God speaks to our situations. He speaks to our experiences. He speaks to our lives. That is one aspect. Jambo la pili is that God listens to his people. He listens to us. He speaks to us through his word. And he also listens to us when we speak, when we communicate to him. And we communicate to him through prayer. God listens to our prayers. He also listens to our supplications. He also listens to our repentance. Na ndio anaambia Suleimani ya kwamba wakati watu wangu watanyenyekea na waache mambo yao, waache dhambi zao, waache shughuli zao na kazi zao, na waache kiburi chao, wanyenyekee, waone dhambi zao na watambue na waweze kuziungama zile dhambi, basi nami nitasikia maombi yao, kilio chao, na nitaponya, nitawaponya, nitaponya nchi yao, nitaponya nyumba zao, nitaponya familia zao. So God listens to us. God does not only speak to us and listens to us, but he also, number three, he receives worship from us. He receives our worship. When we humbly worship him, he receives that worship. God is glorified when we obey him. When we worship him through all the ways God has provided, including singing when we sing to him, when we pray, when we encourage one another, when we give. Even giving is a form of worship. Giving is a form of worship. So mambo matatu ambayo Mungu hufanya katika kanisa lake, na mambo matatu ambayo pia sisi tunafaa kufanya katika kanisa lake. Wakati Mungu anaongea nasi tunafaa kusikiza. Wakati tuko kanisani tunafaa kusikiza Mungu. Na pia tukiwa kanisani tunafaa kumpa Mungu sifa na utukufu. Mambo matatu, mambo ambayo ni ya muhimu. Mungu ongea nasi, Mungu husikiza maombi yetu, na Mungu hupokea sifa zetu wakati tunazitoa kwake. Bwana atubariki. Bwana awabariki. Bwana atuneemishe katika kila jambo.
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Thank you, my bishop. Tunajua hawezi kuongeza neno limenenwa na bishop. Amen. Tubarikiwe sana. Wakati huu unafungua kwa sababu ya karani wa church yetu, secretary to the local church, and is also the secretary to the DCC and the region, and the local church, the members who have invited the president in this place. So the elders kindly from our local church, kindly I request that you may start wherever you are, elders from our local churches. So Your Excellency, these are the elders who have been struggling to reach you through the wonderful members of parliament God has given us, Honorable Betty Maina, Honorable Veronica Maina, and above all, Honorable CS Mama Simba, Alice Wahome, wametusaidia kufika katika meza ya president na kumwalika akuje atusaidie kumalizia mjengo. Huyu ndiye secretary wetu. Tuko na vice chairman Mr. Mwenja, tuko na James Kemari na Michael Jadhi, tuko na Samuel Gesheha, tuko na David Kimemia. We have our treasurer Mr. Kemari, Patrick Huha, and also Mashora is with us. So we will have a brief history, 3-minute history, done by the secretary. Karibu secretary, tusomee historia ya kanisa letu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Daktari William Samoei Ruto, Your Excellency the President, allow me, before I read the speech, the brief speech, to introduce to us the local church pastor has introduced the local church council. Allow me humbly to introduce the principal, Githumu Boys Senior School, Kaidre Wave. Allow me, Your Excellency, to also introduce the hospital director, AIC Githumu Mission Hospital, Mr. Samuel Muthoka. Kwa heshima yako Rais, naomba nikasome speech ambayo tumeandika. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Rais wetu ni fire si fire. Rais wetu ni noma si noma. The Central Area Bishop, Reverend Samuel Mogo, our former Bishop Geshure, Cabinet Secretary is present, Madam CS Mama Simba, Honorable Members of Parliament present kama Betty E. Sawa. Betty yako sawa. Asante. Naona Mama Sabina na mama wetu wa Senator na maona pale, distinguished leaders, members of the clergy, invited guests, ladies and gentlemen, good morning. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Hallelujah. On behalf of the leadership and congregation of AIC Githumu Local Church, my name is Ephantus Wainaina Gicheha, aka Governor 049, the secretary of this local church. I warmly welcome Your Excellency, your delegation, and all our esteemed guests and to this historic and blessed occasion. Our rich heritage. AIC Githumu is a mission with deep roots dating back to 1914, when the first missionaries led by Reverend Jesse Lanes arrived in this area. What began as a humble structure made of mud walls, banana leaves served as a church, a school, and a hospital. From that small beginning, Your Excellency, a great vision was born that has transformed lives spiritually, educationally, and socially. Today, This mission proudly sponsors key institutions, including AIC Githumu Hospital, AIC Githumu Boys Senior School, AIC Githumu Primary School, and AIC Githumu Mixed Senior School. This is a powerful testimony of what faith, commitment, and partnership can achieve. Your Excellency, sir, this cathedral project is not just a building. It is the fulfillment of a long-standing vision. In 1999, the late former President Daniel Arap Moi envisioned the construction of a mega cathedral at this mission in recognition of its immense contribution to this nation. Your Excellency, sir, although this vision was not realized at the time, it was revived during our century celebrations in 2014 when the church resolved to build this cathedral by faith. Your Excellency, sir, the total project is at 70 million. Construction began in the year 2017, and we thank God for the milestone achieved so far, like site preparation, groundwork, walling, and roofing. So far, Kenya shillings 35 million has been raised primarily through the sacrifice of our church members, quarterly harambees since 2017, and support from friends and well-wishers. It has not been easy, Your Excellency, but through faith and determination, we have come so far. We are moving now into the next critical phases, like plastering and rendering, ceiling works, installation of doors and windows, internal finishes and seating, public address system, and external works, and final completion. Your Excellency, sir, this is our appeal to you, sir, that despite the significant progress made, we still require approximately 35 million to complete the construction, an additional 15 million totaling to 50 million for modern seating, public address system, and final finishes. Your Excellency, sir, we humbly appeal for your support and the support of the all wishers today to help us bring this number project to completion. With your support, Your Excellency, we believe this project can be completed within the next 90 days. Upon completion of this project, sir, the Githumu Local Church Council humbly requests you, together with the area bishop, to grace the official opening of the cathedral. This cathedral will stand not only as a place of worship, a spiritual center for generations, a symbol of unity and faith, a beacon of hope for our community and beyond. We sincerely thank you, Your Excellency, for honoring our invitation today. We also promise that when you invite us to State House, we'll also honor your invitation. Your presence is a great encouragement to us and a clear demonstration of your commitment to faith-based institution and community development. In conclusion, Your Excellency, as a mission that has faithfully sponsored and nurtured key institutions in this community, including our hospital and schools, we humbly seek your support, not only in completing this cathedral, but also in strengthening these vital pillars of service. We sincerely, Your Excellency, commend your government for the successful implementation of Social Health Authority, SHA, which is already transforming healthcare delivery in our country. At AIC Githumu Mission Hospital, Your Excellency, we have witnessed firsthand its positive impact through increased access to care, improved efficiency, and expanded service delivery. We thank you for this bold and visionary reform. As a sponsoring institution, we respectfully request for your support in the following areas. In the hospital, we request for an establishment of a high dependency unit, HDU, to enhance critical care services at an estimated cost of 10 million. Procurement of a modern ambulance to To strengthen emergency response and referral services at an estimated cost of 8 million. Your Excellency, sir. As I conclude, we would request the support in construction and equipping of ICT and science complex at AIC Githumu Boys Senior School. This is at an estimated cost of 20 million to strengthen science educational, digital learning and innovation among our students and to better prepare them for the competitive and technology-driven future. Your Excellency, your support in these areas will greatly strengthen our mission of transforming lives spiritually, medically, and academically. As we continue to serve this community as a sponsor, as we gather here today, we are reminded about Hebrews 6 and verse 10, for God is not unjust. He will not forget your work and the love you have shown him as you have helped his people to continue to help them. Kabla nimalize, Mheshimiwa Rais, Mama Betty Esawa, Veronica, nilikuwa nimetumwa na mafundi na wana bodaboda wa Githumu ya kwamba uwakumbuke ukifanya empowerment. May God bless you, Excellency. May God bless our leaders. Mungu abariki kanisa letu la AIC Githumu na Mungu abariki rais wetu. I thank you.
Amen. Amen. Thank you. Mimi bishop wangu nilikuwa nimesimama nyuma ya Governor 49. Na hiyo speech ni ya Governor 49, maybe 2030. God bless you. Your Excellency, with your permission, allow me to invite Mr. Gitoga to continue with the other part of the program, and we are grateful. God bless you so much. Asanteni.
Naomba tupongeze kanisa kwa makofi tafadhali. Your Excellency, nimesikia wakisema ya kwamba rais ni fire. Na kwa sababu tuko kanisani, I'm sure wanamaanisha fire of the Holy Spirit. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Waziri wa Manyumba, Ardhi na kuendelea kwa miji, Mama County Betty Maina, mnenaji wa serikali Isaac Mwaura, Mheshimiwa Isaac Mwaura, wabunge, makatibu pia ambao wamefika mahali hapa. Mheshimiwa Rais, naomba sasa twende kwa viongozi kusalimia kanisa kwa ufupi, tukianza na Mama County Betty Maina aje atukaribishe na tuongee kwa ufupi. Karibu.
Asanti sana, asanti sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Raisi kutoka 2022 mpaka 2032. Karibu sana hapa Murang'a County. The leadership of the church led by our bishops, tumefurahi sana na tumeshukuru sana kwa kuwa hapa. The church priests, Reverend Amon, viongozi wote tukiongozwa na waziri wetu CS Alice na ashirika othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. God is good and all the time. Tuko na wanafunzi wa Githumu High School. Wanafunzi, God is good and all the time. Sasa mnaongea mpaka rais anajua mko hapa, ili angalia maneno yenu na ipange vizuri. Your Excellency, we are happy. Your Excellency, we are happy. Umekuja hapa kutembea kaunti ya Murang'a. Unajua, kama nimeketi hapa nimeona simu ya gavana wa Nakuru County, Governor Susan Kihika. Nilikuwa nafikiria na niuliza njia ya kuja hapa, lakini gavana ameniuliza, nyinyi viongozi wa Murang'a mnafikiria mtateka nyara rais kila wakati yuko Murang'a? Nikamwambia rais anapenda mapenzi, mahali anaonyeshwa mapenzi ni Murang'a.
Ni Murang'a ama si Murang'a? Unajua rais, umeniambia tusiongee siasa, nikakwambia sitaongea siasa, lakini Governor 049 akiwa pale ni ameuliza rais ni fire si fire, rais ni noma si noma. Hata mimi kama mama county nataka kusema rais ni fire na rais ni noma. Welcome so much. We are happy that you have come to join us and this is a very good day. We are happy that umekuja kutembea na sisi kwa mjengo wa kanisa. Unajua wakati tulikuwa pale holding room, one of the engineers alisema wamejenga for 10 years na wanatarajia kujenga for another 10 years. Nikajua huyu hajui baba taifa yuko area. Sasa hiyo miaka 10 itapungua. Nyumba ya baba ina mambo mingi kabisa. Huyu rais ni fire, kila mahali anaenda anatenda mema. Sasa amekuja kwa kanisa ya AIC na ni mshirika wa AIC. So sisi tunajua cathedral ya AIC itaisha. Mabishop mugakiuga ameni, nigetha agakiigua mabishop mukoga ameni. Sasa sisi tunajua cathedral inaisha. Sasa sisi tukikuona hapa baba taifa tunajua cathedral imeisha. Na sasa ukiangalia hii side ni Waziri Alice, ukiangalia hapa ni mimi, ukiangalia hapa ni Sabina, ukiangalia hapa ni Veronica. Hapa utaweza kuepuka, cathedral itaisha. Sisi tunataka kushukuru. Watu wakiuliza kanisa itajengwa na kina nani, sisi tunasema kanisa itajengwa na rai. Kanisa itajengwa na kina nani? Kanisa itajengwa na kina nani? So it's such a privilege that this church, kanisa itajengwa na rais. Iye, e, e, e. Iye, e, e, e. Hey. Kanisa inajengwa na nani? Kanisa inajengwa na nani? What a wonderful day. Kujengewa kanisa na rais si tu jambo la kawaida. So we are happy. Rais, before niongee mengi, leo tumekuja kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa ile mambo mingi ametutendea. Asanti sana viongozi wa kanisa for allowing us to come here and for giving us an opportunity to invest in the Lord's vineyard. We don't take it for granted. Your Excellency, 2 weeks ulikuwa hapa, 1 week ago you were here. Ukasema ulikuwa umekuja kutuangalilia barabara kutoka Kangare, Geshagine, Githumu all the way to Gacharage. Na because you are such a wonderful president, ukasema kutoka pale hiyo barabara ingie town, ikuje all the way to Githumu High School na ikuje iangalie mpaka hapa kwa polisi. Hau ne mbere kana ti mbere? Hau ne mbere kana ti mbere? Rais, ulifanya mambo mingi, umetufungulia soko huko Kangare, naona mpaka Chairlady amekuja hapa, mere wa Ashioline twakuona karibu hapa. Na ile mambo yote rais alisema anatenda. Tukushukuru rais, umetuangalilia soko, tuko na soko Ng'araria, tuko na soko Kabati, tuko na miradi mingi unafanya. Mimi sitataja yote, lakini there are some personal things that you have done to our people and will never take them for granted. Kuna wakati watu wa hapa walikuwa na ajali ya barabara, Magethie Kikope, 14 people from this ward wakaaga kwa barabara, and I'm sure their relatives here. Yuko wapi? Eku ako pale, raisi. That gentleman amesema asimame tena. That gentleman, there are 14 family members perished in a road accident. Ulitutuma hapa na First Lady. Go tell the First Lady that we are so grateful. And on top of that, ukatuma Waziri Alice, ukamwongeza milioni 2 akuje ongeze hizo familia juu all the family members perished. Tunataka kusema asante. Unajua rais, kuna familia ingine tu ya hapa, 5 members waliaga juu ya road accident. Again hiyo ukatutuma na Mheshimiwa Sabina na tukawapelekea 2 million. What a wonderful president you are. Unajua rais, kuna siku ulinipigia ukaniambia wa Mafosho, nimeona hata wewe umetoka mashinani. Ukaniambia unipange, nikakwambia vile utanipanga unisaidie na bodaboda, nisaidie watu wa hapa. One of the ladies who benefited with the bodaboda Ako hapa na ako na mtoto yuko na cerebral palsy. Raisi, what an amazing president. Unajua ndio ule mama. Raisi, huyo mama alikuwa anaomba tu pesa ya kuwa anapeleka mtoto hospitali. Ile pikipiki ulinipea na ulinipea 40 pikipiki, nikampea moja. And I want to say thank you. You know, Your Excellency, in the ingredients ama in the recipe ya kupika hii Kenya, watu wanaangalianga ile mambo kubwa kubwa ya barabara, lakini kuna hii chumvi, mambo kidogo inageuza maisha ya watu. Kuna msichana mwingine wa hapa, there is a lady called Jennifer Wanja wa Geturo. Ako wapi Jennifer Wanja? Raisi, I want you to see that girl. Huyo msichana alichomeka akiwa msichana mdogo. She's only 17 years. That lady, even one of her hands were amputated. Wewe ile pikipiki ulinipea, nilikuja nikapea yule msichana. So mimi nikikuja kuomba rais, unaona wale watu tunaguza nyoyo zao. That lady really cried, akaniambia she has never gotten an opportunity to be appreciated by anybody. The other two gentlemen hapa, they are not even mentally stable. Umenipea hizo pikipiki, nimekuja nikawapea. I want to tell you thank you, Your Excellency. Hiyo ni kama chumvi, hata upike mlo ikuwe tamu aje, bila chumvi haina utamu. These are the small things that you do, the small things that harness our relationship. Kwa urafiki wetu na wewe, unanipea vitu, ninaletea watu wa hapa. Hata tukisema asanti juu ya maendeleo, we want to say thank you because you are a very philanthropic president. Wewe kukufikia ni rahisi, na zile vitu kidogo kidogo mi kuja na kwambia, unanichekeleanga, unaniambia wa mafosho ni sawa, hiyo utafanya, na ni kweli huo unafanya. Wa mafosho ni wa mabins, ili wa mabins. Your Excellency, you have done a lot for us. Today we want to say thank you. We have a cooler for this ward. Ruchu Dairy Cooperative, unawapea cooler ya 2000 liters. Tuko na cooler ya Gaichanjiru Dairy Cooperative, unawapea. Tuko na vitu mingi umetupea. Waziri ataongea mabarabara tukiongozwa na chairman wa Kera. Kwanza huyu chairman wa hapa Kandara constituency. You have given us this great chairman wa Kera. Gũkũ Kandara barabara ciraira ta nding'oing'o. Ekĩrĩte barabara nyingĩ mũthuri ũyũ, no ũgĩkĩra ũkaririkanaga kũingĩria kangarĩ. You are such a wonderful man. Raisi, tuko na msichana hapa anaitwa Stella Nyambura, a very young lady. Where is Stella? Kamekaa nyuma sana. This lady is barely 27 years. Umekapea board uko National Museum. We unaangalia mpaka maneno ya vijana, maneno ya Gen Z, and today we have come to say thank you. Your Excellency, like Ruth in the Bible, wherever you will go, I will go. Your people shall be my people, and your God shall be my God. Mimi nitakufuata. Ukienda hivi, mimi ninakufuata. Na hata sina bahati. Mama yangu yuko hapa. Where is my mother? Wacha mamangu na babangu na my sisters wasimame. Hawa rais waliniambia nyinyi wanasiasa mna mambo mingi. Nyinyi hata wewe hata ujaribu kutoka pande ya rais, sisi tunabaki huko ndani. So mimi hata nikitoka sina kwa kupotelelea. Familia wamenikataa, wamesema nikae hapo ndani, lakini mimi nitaendelea kukaa ndani, ndani, ndani kabisa. So Your Excellency, sina mengi, but we have very many MCAs who have come to be with us today, led by the Honorable MCA of this ward. So MCA kwa heshima, karibuni hapa rais awaone. MCA wote tafadhali. Na hapa juu uongozi ni wa kina mama, mimi mtaniruhusu MCA wa area asalimiane na atujulishe kwa MCA wengine. Karibu hapa Mheshimiwa Naomi.
Thank you, Your Excellency, the President. We have our able CS, the House of Clergy led by our bishops, na watu wote na waumini wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Naomi Maina, I'm the area MCA representing the very good people of Ruchu. Your Excellency, we feel so much honored Thank you for choosing to worship with us today. We have our MCAs who have come to be together with us. We have Honorable Sharin, just wave. We have Honorable Julian. We have Honorable Bogo. We have Honorable Manucho. We have Honorable Hannah. We have Honorable Diana. We have Honorable Mama Kangata. We have Honorable Royce. We have Honorable Gabriela. We have Honorable Pauline. We have Honorable Priscilla. We have Honorable Mama Mazingira. We have Oscar from Nairobi, tumpigie makofi, yes. And Nixon from Nairobi, tuwapigie makofi. And again we have Honorable Bonnie from Muthithi. Mungu awabariki sana. Asante.
Asanti sana, asanti sana. Sisi leo tunakimbia kama risasi. Tuko na kiongozi wa kina mama. We have the woman rep for Laikipia County. Na junior tu kiongozi wa nje naona amekuja hapa. Jane, nataka kukukaribisha. Na sasa kabla ukuje hapa, I want you to learn some tips za kupenda rais. Hapa rais tunampenda, so karibu ujiangalilie vile utakuwa unapenda rais anakaa Laikipia.
Bishops wetu wa kanisa, Your Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, waziri wetu Alice Wahome, makatibu wabunge tulio nao, viongozi wote tulio nao na kanisa yote, Bwana asifiwe. Kama uko na mkono nipungie hivi. Mungu ni mwema na kila wakati. Jina langu ni Jane Wangechi Kagiri, Mama County kutoka Laikipia, lakini Your Excellency najua hujui, mimi nilishinda uchaguzi mbili, moja ya Laikipia na moja ya bunge. I am the chairperson of the 47 woman reps, na leo nimefika hapa kushikilia memba wangu anaitwa Mheshimiwa Betty Esawa. Asanteni sana. Your Excellency the President, nitaambia Betty kitu moja tu. Unajua mwanzo wa mapenzi inakuanga Laikipia County. Hii wiki president atakuwa Laikipia County. Nimetumwa na wana Laikipia kuanza kumwonyesha njia ya kuteremka Laikipia. Kwa hivyo mapenzi leo Murang'a mumalizie hapa juu sasa tunamchukua. Sisemi mumalizie, nasema museme ile kitu yote mnataka kufanyiwa juu akiingia Laikipia hatumrudishi hivi, tutabaki na yeye huko, si ndio? Otherwise, Your Excellency the President, nikiketi hapa, I'm very glad na ile sermon mzuri tumepewa. And me nikiketi pale nikafikiria Numbers 13. And I found myself thinking of when the 12 spies were sent to spy into Canaan. Joshua na Caleb ndio tu walirudi with a positive report. Your Excellency the President, I want to tell you we are your Joshua, we are your Caleb. Endelea na ile kazi mzuri unafanyia hii nchi. Endelea kututafutia maji, stima, barabara, kila kitu na usichoke. Ile kitu ingine, Your Excellency the President, itakwambia, there are very many great men in the Bible you can emulate. Be like Abraham, your faith should remain unshaken. Be like Daniel, hata ukisukumwa usikubali kutingika. Be like David, Goliath hata akikutisha, mwambie you are coming to him in the name of the Lord na development ya nchi ya Kenya. Your Excellency, be like Solomon. Every time ask God for wisdom on how you are going to lead this country. And finally, be like Joshua, deliver us to Singapore, deliver us to the promised land. Your Excellency, sitazidisha hapo, ni tu kukwambia endelea kushikilia hii nchi yetu, endelea kutufanyia kazi, na zaidi vile tu nimesema, wana Laikipia wamenituma nikuambie usijaribu kuchange diary. Hii wiki ni Laikipia, tunakungoja na tunakukaribisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanti sana, asanti sana. Jane, tukipanda tutakupeleka Kangari Modern Market. Utaona sisi watu wa Murang'a tuko Singapore. Nyinyi mnakuja Singapore, sisi tuko Singapore. Tuko na modern market, tuko na barabara, tuko na milk coolers, huko ni Singapore. Sasa watu wa Laikipia, karibuni Singapore. Thero nĩ tiki.
Tuko na mama kiongozi wetu, nominated senator. Senator tunapenda na tunaheshimu, Senator Veronica Veroneti Kimore, makofi.
Asante sana Betty Sawa, asanti. Your Excellency, karibu tena Murang'a. Hapa ni wangapi wanakaribisha Rais Murang'a? Tumpigie makofi. Your Excellency, ulikuwa hapa last week na hatujachoka na wewe. Tulikuambia Murang'a ni nyumbani. Asante sana kwa ile milengo yote umeleta Murang'a, ile maendeleo ulituletea pale Kangare, tunasema asante. Ile maendeleo ulituletea katika soko, katika barabara za Murang'a, katika milk factories, tunasema asante sana. Your Excellency, leo nataka kushukuru kanisa sana wakiongozwa na Bishop na Reverend Amon kwa hii nafasi ambayo wamekupokea hapa Githumu AIC Church. Tunajua AIC ni your mother church, Your Excellency. Na ile mistari imesomwa hapa ya Biblia, Your Excellency, imeongea kuhusu King Solomon. Tuliona King Solomon katika Second Chronicles chapter 7 aliomba na fire ikateremka. Rais ni fire ama si fire? Rais ni fire. Your Excellency, tunaona when the king prays, fire comes down. Tuliona pia, Your Excellency, katika hicho kifungu cha Biblia kwamba, Your Excellency, when the king completed the temple, he was building the temple na alikuwa pia anajenga ikulu. In fact, the Bible says King Solomon alikuwa anajenga ikulu na alikuwa anajenga madhabahu ya Bwana. But alicomplete hiyo temple kwanza. And when he completed the temple, Biblia inasema maombi ilisikizwa na Mungu akateremka katika hiyo temple. Kwa hivyo naamini hivi, Reverend na Bishops, leo sababu mfalme amefika hapa katika Githumu AIC Church, maombi yetu itasikizwa. Naona leo yule ambaye ametembea hapa akitarajia Mungu amtembelee, leo ni ile siku tutatembelewa, because God is here and the king of this nation is also in the house. Give it up for the President of the Republic of Kenya.